Kisa cha Madenge, hadithi tamu na ya kusisimua. Madenge alikuwa mwanafunzi mtoro sana na akienda shule mara zote alienda akiwa amechelewa. Siku moja mkuu wa shule alipanga kumfukuza shule, hivyo alimtumia wito wa kufika ofisini kwake. Madenge alienda ofisini kwa mkuu wa shule muda wa chakula cha mchana ukiwa unakaribia. "Huu ndio muda wa wewe kuja eh?" Alisikika mkuu wa shule. "Nisamehe mkuu," alisema Madenge. "Nimekuja shule nikiwa nimechelewa leo. Unaona nimeokota pande ya dhahabu shambani kwetu." "Pande la dhahabu?" Alidakia mkuu wa shule, macho yakiwa yamemtoka. "Kwa hiyo una mpango gani?" "Nimeamua kujenga jumba la kifalme, kununua mashamba na ng'ombe wa kufuga," Madenge alisema. "Nimeamua pia kukupa kiasi kidogo kama zawadi kwako kwa kunipa elimu." Mkuu wa shule alifurahi sana na kuamua kwenda kula chakula cha mchana pamoja na Madenge. Madenge alikula haraka haraka huku mwalimu akishindwa kula kabisa kutokana na kuwaza kiwango cha dhahabu atakachopewa na Madenge kama kitamwezesha kujenga nyumba ya ndoto yake. "Natumaini umeitunza dhahabu sehemu salama," mkuu wa shule alisema. Ghafla kama aliyetoka usingizini, Madenge aligutuka na kusema, "Sikupata nafasi ya kufanya hivyo. Ilipotea baada ya mama kuniamsha." "Nini?" Mkuu wa shule akahamaki. "Unamaanisha ilikuwa ndoto?" Madenge alitikisa kichwa. Mkuu wa shule alijitahidi kujiweka sawa. "Ninafurahi kuona ulinikumbuka katika ndoto yako," alisema. "Natumaini utanikumbuka pia utakapopata dhahabu halisi. Unaweza ondoka sasa." Baada ya Madenge kuondoka, ndipo mkuu wa shule alipokumbuka alichokuwa amemuitia na kesi ikaishia hapo.